Mzalendo wa kweli ni kwanza ni yule ambaye kwanza anawajali wenzake, alafu anakuja anajijali yeye. Lakini mzalendo yule nani uchwara ni yule anayejijali yeye, alafu kinachobaki ndo anajali wenzake.
Naona kuna tikiti, kuna papai, kuna ndizi, lakini pia kuna hili sio.
Kuna tikiti, kuna papai, kuna ndizi, ila hii sio ya Kiteto, ya Zanzibar.
Naam, mtazamaji wa Mudisha TV, jana tulikuwa katika mazungumzo ama exclusive interview na wakili Moses Basila kwa awamu ya kwanza, ya pili na leo ni awamu ya tatu. Kwa awamu ya kwanza tulizungumzia swala la ni jukumu gani la wakili katika jamii, lakini ana wajibu gani kule mahakamani. Tumeshayaona hayo, lakini pia tukazungumzia swala la migogoro ya ardhi, nini jukumu la kiongozi, lakini pia akazungumzia swala la uzalendo. Lakini kwa siku hii ya leo tunataka kumuona mzalendo ni mtu wa namna gani. Sisi hatuna choyo. Mudisha TV leo tutakupeleka ili uweze kuona hivi mzalendo ni mtu wa namna gani. Mzalendo lazima awe kiongozi au hata mwananchi mwenyewe anaweza akawa mzalendo. Twende pamoja ili tuweze kufahamu mzalendo ni mtu wa namna gani. Pamoja na wakili Moses Basila, lakini pia tutakuwa na Thomas Sebastian Njama, huyu ni mdau wa maendeleo hapa Kiteto. Tutakuwa pamoja ndani ya dakika chache ambazo Mwenyezi Mungu atatujalia, lakini mwisho wa siku tutakwenda kukueleza ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukamfahamu mzalendo hata hapo hapo ulipo. Mzalendo ni mtu wa namna gani? Mheshimiwa wakili, habari za saizi tena?
Aya, salama mheshimiwa.
Kwema kabisa.
Matunda kwema kabisa.
Nashukuru sana, naona unaendelea na matunda.
Kiteto yanikaribisha.
Hivi Kiteto kuna matunda?
Kiteto kuna matunda
Na bila shaka haya matunda yawezekana yanapatikana hapa hapa Kiteto.
haya, ni hapa hapa Kiteto, kwa kauli niliyopewa na mhudumu, mazao ya Kiteto haya. Kwa hiyo
Na hapa ninaona kuna tikiti, kuna papai, kuna ndizi, lakini pia kuna hili sio hili la Zanzibar.
kuna tikiti, kuna papai, kuna ndizi, ila hii sio ya Kiteto, ya Zanzibar.
Lakini kwa wakati tukiendelea na mazungumzo yetu, bila shaka utakuwa unaendelea taratibu taratibu.
Ndio unaniruhusu? Asante, nashukuru.
Njema, habari za saizi?
Mzuri za saizi ndugu mwandishi.
Nzuri kabisa, tupo pamoja.
Asante sana.
Leo tutazungumzia kuhusu swala la mtu anayeitwa mzalendo. Bila shaka na mtazamaji wa Mudisha TV atajua mzalendo ni mtu wa namna gani.
Asante, nimesha. Sawa kabisa.
Naam, kwa pamoja tutakuwa hapa ndani ya dakika chache kumtazamia, kumuona huyu mtu mzalendo ni mtu wa namna gani. Na Mheshimiwa wakili msomi, hivi wanasema wakili lakini wengine wanaita wakili msomi. Kwa nini wanasema wakili msomi? Tuanzie hapo kwanza.
Kwa nini ni wakili msomi?
Tuangalie kamera.
Kwa sababu ni wakili msomi.
Kwa nini ni wakili msomi? Ni kwa sababu ni wakili msomi. Twende pamoja. Sasa hebu twende moja kwa moja kwenye swala. Wanasema wakili msomi, Njama, maana ya wakili msomi, kwa sababu hivi hakuna mwalimu msomi.
Wanasema ni wakili msomi kwa sababu yale mambo anafanya mara nyingi sana anatumia akili nyingi sana katika kuyatolea ufafanuzi, na mara nyingi sana mawakili huwa wanazamia sana kwenye kutoa majibu, yani kutafsiri zile sheria ambazo zimetungwa na bunge, na kwa kifupi lazima wawe ni watu ambao kwa kweli wamesoma, na ndio maana wanaitwa wasomi, kwa sababu kila jibu linalotoka linatokana na tafsiri ya vitabu. Kwa hiyo ndio maana unakuwa ni tofauti kidogo na injinia. Injinia anaweza akadani alafu akabuni ziada, lakini wakili anachokisema ni anatafsiri kutoka kile kitabu mama kwa ajili ya kuwapelekea walengwa, na jaji naye anatafsiri hivyo, kazi yao ni kutafsiri. Kwa hiyo ndio maana wanaitwa ni mawakili wasomi. Kwa maana hiyo basi inakuwa ni vigumu sana kumpata wakili ambaye si msomi.
Swala hili lilileta mjadala mkubwa sana pale bungeni, na ilifika mahali aliyokuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai alitoa maelekezo katika hili, lakini pamoja na hayo maelekezo, lakini mjadala huu uliendelea. Unaokumbuka?
Nakumbuka mjadala wa Ndugai kuhusiana na wakili msomi, lakini sikupata kuelewa kwa nini alipata wasiwasi ama ukakasi wa hilo.
Yeah. Naam.
Kwa nini wakili msomi?
Ya usomi.
Nilijibu kwanza kwa kifupi sana kuonesha kwamba kwa sababu ni wakili msomi. Sasa maelezo ni kama yafuatayo.
Angalia kamera.
Neno wakili linatokana na uwakili, uwakilishi wa msomi ama mtu mahala.
Sasa kwa context ya sheria, wakili anaweza akawa mtu yeyote tu ambaye ametokea mahakamani kwa niaba ya mteja ama kwa niaba ya mtu.
Hivi wakili ni lazima awe anayewakilisha mtu mahakamani au hata mtu yoyote anaweza akawa wakili? Lakini hebu turudi nyuma kidogo. Historia ya wakili, neno wakili lilitokana na kitu gani?
Aha. Kwa neno pana bila kuconfine kwenye legal professional, neno wakili ni mtu anayemwakilisha mtu mwenzake kwenye jambo, shughuli ama mahala popote pale. Hiyo ni neno la Kiswahili, si la Kiingereza, neno la Kiswahili kabisa.
Ni neno la Kiswahili? Si la Kiingereza. Aha. Naam.
Sasa tukija kwenye context yetu ya sheria sasa, tunaposema wakili ni nani? Ni yule anayotokea mbele ya mahakama kwa ajili ya kuisaidia mahakama kumwakilisha mteja wake aliyemleta ama kumtuma, kuhakikisha maslahi ya yule aliyemtuma ama kumtetea ama kumwakilisha.
Sema mteja.
Yule ni wakili. Wakili. Sasa ni neno pana. Kuna makundi ya wakili, ya mawakili wanakubaliwa kisheria ambao si wasomi, hawajasoma uwakili, lakini wanatokea mahakamani. Kwa mfano leba, mahakama za kazi, anaweza kateuliwa tu mwakilishi yote tu, ni katibu wa chama cha wafanyakazi, akaingia mahakamani akamwakilisha mfanyakazi yoyote yule.
Akawakilisha.
Yule ni wakili kwa muda ule. Lakini je, ni wakili msomi? Haina haja ndugu Ndugai kujiuliza maswali mengi.
Yeah.
Lakini kwa upande wa pili sasa, naungana sana ndugu yangu Njama. Kwani mtu awe akili msomi? Hakuna kesi yoyote utakayompelekea mwanasheria msomi ashindwe kutoa majibu. Iwe inahusu eneo la daktari, iwe inahusu eneo la injinia, iwe inahusu eneo la mkulima, iwe inahusu kote kule, huyu wakili atajua akutoe vipi huko. Kwa hiyo tumpe haki yake, wakili ni msomi.
Tunaambia kwamba tumpe haki yake ni msomi. Manake wakati mwingine kama wewe hujasoma basi unaweza ukawa ni wakili kwa engo, kwa muktadha fulani, yes. Lakini kwa swala la mahakamani lazima awe na qualification au vigezo fulani. Tuachane na swala hili la wakili, twende kwenye swala hili la uzalendo. Tunazungumzia mzalendo kama mtu ambaye anahitajika sana katika taifa hili, na tuliona kwamba moja ya changamoto iliyopo hapa Kiteto na hata Tanzania ni kutokuwa na baadhi ya watu, kutokuwa na baadhi ya viongozi ambao ni wazalendo, na wazalendo wanahitajika. Baba wa Taifa alimzungumza vizuri sana mzalendo, lakini hebu twende, mzalendo ni mtu wa namna gani?
Mzalendo ni mtu mwenye sifa nyingi sana, lakini zinazoelekea kwenye nchi yake.
Angalia kamera.
Sifa zipi? Mwenye upendo wa dhati kwenye ustawi wa nchi yake, kwenye mema ya nchi yake, mwenye hisia za dhati kuhusiana na ustawi na mema na maendeleo ya nchi yake, mwenye mtizamo wa dhati kuhusiana na mema, ustawi na maendeleo ya nchi yake, mwenye feelings, yani mwenye mguso, bashasha.
Mguso.
Ni neno pana, kuna maneno mengi unaweza kuyachomeka pale, lakini yale ambayo yanaleta baraka na mema na heri kwenye nchi yake. Ni yule ambaye yuko tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya maslahi na ustawi wa nchi yake. Ni yule ambaye hayuko tayari kuruhusu tumbo lake lile lishibe, lakini nchi yake inaangamia. Na tunaposema nchi, nini kinaifanya nchi kustawi? Yale yote ambayo inafanya nchi kama nchi kustawi: utawala bora wa sheria, wananchi na haki zao, utawala wa kikatiba, maslahi yote mapana ya umma, yote yanachangia kwenye ustawi wa nchi. Yule anayeyabariki, anaye embrace, anayepokea hayo mema ya nchi kwa kutoka kwa dhati ya moyo wake, huyo ni mzalendo.
Huyo ndio mzalendo.
Huyo ndio mzalendo.
Njama, kwa Tanzania sasa tunayo wazalendo?
Niseme kama alivyozungumza wakili msomi, ni muunge mkono 100% kwamba hata kwenye kitabu cha Ujamaa Sei by Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere alikuwa anajaribu kumlinganisha, anailinganisha Ghana ya Kwame Nkrumah na Tanzania, akasema tunajaribu kujenga ujamaa wakati hatuna wajamaa. Lakini akaenda mbali zaidi akasema tunajaribu kujiita wazalendo wakati hakuna wazalendo. Sasa tunakuja kwenye tafsiri sahihi ya uzalendo kama alivyosema msomi.
Mzalendo yote ni yule kwanza anafikiria kwanza wengine kuliko yeye. Huyo ndio mzalendo wa kwanza, na ndio maana hata nchi ya Marekani anasema kabla hujajiuliza umefanyiwa nini na Marekani, jiulize wewe umeifanyia nini Marekani. Na sisi wa Tanzania tufike mahali tuseme kabla hujajiuliza umefanyiwa nini na Tanzania, jiulize wewe umeifanyia nini Tanzania. Sasa tuna kwa muktadha huo ndio tunaona kuna mapungufu ya uzalendo kama alivyosema msomi kwamba je, kwa hiyo hivyo hayo niliyoyaeleza, je, tukijiona sisi wenyewe wa Tanzania tunao uzalendo? Kwa sababu kama alivyosema kiongozi hapa, mzalendo wa kweli ni kwanza ni yule ambaye kwanza anawajali wenzake alafu anakuja anajijali yeye. Lakini mzalendo yule nani uchwara ni yule anayejijali yeye alafu kinachobaki ndo anajali wenzake. Tuchukulie kwa mfano, kiongozi amepewa madaraka, badala ya kuwasaidia jamii inayemzunguka anaanza kwanza kutafuta wale ambao ni watu wake, kikundi cha watu wachache ndicho anakuwa ameshikana nacho, alafu ile jamii nyingine haijali. Ni mpaka atakapokuwa amesharidhika anachokitaka, mwisho wa siku sasa ndio kama vile yale makapi ndio anamsaidia yule wa chini. Wakati kwenye uzalendo sio hivyo. Kwanza maliza wale, ni kama vile una watoto nyumbani, unapoanza kuwapa chakula unauliza hivi wameshiba? Alafu unaambia mama watoto sasa, hebu leta hicho kilicho nani na sisi tupate chochote. Huo sasa ndio uzalendo. Yaani uzalendo unaanzia hata kwenye familia tu. Ukishamuona baba yeye anatangulia kula alafu watoto wajala, yani hizo ndio dalili, ndio elements za ubovu wa uzalendo.
Mtazamaji wa Mudisha TV, hapa tulianza na kupata tafsiri sahihi ya maana ya uzalendo. Uzalendo ni neno pana hivi, lakini unaweza ukaja na tafsiri utakavyokuja naye, lakini kimsingi uzalendo utabaki kuwa ni ule unayetokana na kile kinachotoka moyoni, kinachojali utu, yani kuonyesha kwamba wewe si mbinafsi, si mtu ambaye hupendi vya wenzie, penda vyako pamoja na vya wenzie. Huo ndio uzalendo. Yako mengi ambayo unaweza ukasema kuhusu swala la uzalendo. Mudisha TV tutakwenda na wewe kwa muda ambao tumekuandalia leo, lakini tukilenga kukufanya wewe uweze kuhabarika, kuburudika, lakini pia kuelimika juu ya mambo ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Leo tunazungumzia swala la uzalendo. Tunaye Moses Basila, lakini pia tunaye Thomas Sebastian.